Tulemete 98 tumefurahi kweli kweli, chama na serikali kuleta mtambo wa redio.
Ulifikiria nini kutunga wimbo wa ukimwi?
Ukimwi yale majina ya Kiingereza. Mimi nimesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tena nisomeshwa na mtu mmoja, Mwalimu Kebelezo. Ameshastaafu, ni mzee sasa. Sasa walipoandika sijui HG, maana hivi HIV, maana Kiingereza.
HIV.
Samahani sana hapo. Nisije nikatukana watu waliosoma Kiingereza bwana. Samahani sana. Naliomba samahani maana umri wangu sio wa kusoma mambo ya ovyo ovyo. Kiingereza mimi sikusoma. Sasa nilipoandika HIV watu wengi hawajui. Lakini nikasema hivi kweli huu ugonjwa ndio kusema umalaya umeanza sasa hivi. Na mbona walikuwa wanasema kuna rushita? Mbona kulikuwa wanasema kulikuwa na madonda? Hivi ilikuwa inasababishwa nini? Mimi naamini huu ugonjwa wa ukimwi ulikuwepo tangu zamani, lakini ulikuwa unavunjwa nguvu na vyakula tunavyokula visiokuwa na mbolea.
Ukimwi jina la kwanza, Serengeti jina la pili, Buhoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni ukimwi.
Ukimwi hauna dawa jama, ukimwi hauna kinga, ugonjwa mbaya ni nini vijana?
Ukimwi jina la kwanza, Serengeti jina la pili, Buhoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni ukimwi.
Ya kwanza la tatu ya vijana mmoja wana ujinga, usharati ya umezidia, kula kumezidia,
Kwa hiyo umalaya kuanza sasa hivi ndio nikatunga wimbo huo. Ukimwi, ukimwi jina la kwanza, Slimfit jina la pili, Buhoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni nini vijana? Umesikia neno Buhoma?
Buhoma.
Buhoma. Buhoma Muha anasema yatoe nyantaga mukibira. Nyantaga ni wanasema umeenda na bahati mbaya.
usharati ya umezidia, mnakaa hapo milangoni ya karibuni ya jina Bwana ya ugonjwa mbaya ni nini vijana?
Ukimwi jina la kwanza, Serengeti jina la pili, Buhoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni ukimwi.
Ya kwanza ya pili ya tatu ya bwale bwetwandese
Nyanda gatero kushaya, nyanda gatero rusheta, nyanda gatero kubenja, uzakulaba ni wobuhoma.
ya mama bwali bwitwandesewa.
Nyanda gatero kushaya, nyanda gatero rusheta, nyanda gatero kubenja, uzakulaba.
Kabla ya usambele, hapo mwanzo usambele ulikuwa unaitwa nini na ulikuwa unachezwaje mpaka ukatoka kwenye hiyo ukaingia kwenye usambele?
Ngoma ya usambele ni ngoma ya Ujiji. Ngoma ya usambele ni ngoma ya Ujiji. Na ukitaka kujua unatuarifu pale mjini. Siku ya kuleta harusi yako uarifu watu wa mjini. Kila unaporuka mrefu huu unawatazama unakuta mtu anaruka namna hii, anaruka namna hii. Basi damu inarukia kwake. Hii ngoma ni ya Ujiji, ilikuwa inaitwa Kisomanga. Yaani mwana anasema kusomana kumunua. Wanawake wanapanga mstari, wanaume wanapanga mstari. Mnakuwa mbam mbam mbam, alafu mnabusiana. Unaona? Wazee wa zamani wakasema haya mambo ni hayana heshima. Haya. Wanaume wacheze vyao, wanawake wacheze vyao. Lakini ngoma hii inaitwa Kisomanga. Sisi wanaume tukaita usambele.
Karibu mkoa wa Kigoma mama
Karibu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, mandhari yake yanapendeza, umepakana na nchi nne, 20 kabila zaidi, kabila kuu wanatamba, Wabwari, Wabembe na Watumbwe, Wagoma ni mashahidi.
yanapendeza ewa wewe natamba na watuongwe wewe
Historia Kigoma ipo, kilimo hatuna shida, hifadhi hatuna shaka, Livingstone, Gombe na Mahale, huo
wewe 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 oh
Mnapenda kuvaa mavazi yale ya magunia, mavazi ya kawaida sana, yani ni lazima.
Yale sio lazima, ni kutaka tu tuweke changamoto. Tunapokaa ndani ya jamii wajue hawa watu ni watazamaji, lile kundi ni wasanii, mbona wamevaa vimagunia magunia vya ovyo ovyo? Basi huwa ni changamoto tu.
Sasa wewe unavaa magunia, huchekwi, wenzako kutoboa nguo wewe unawacheka. Kwa nini?
Mimi navaa magunia, si nimefunika mwili. Ametoboa suruali sana, onyesha. Unataka tuzungumze mimi?
Si biashara matangazo? Yeye anatangaza maumbile yake.
Hakuna biashara ya namna hiyo. Biashara unajua, nikivaa namna hapo, ukitaka ninyonge mauno nitanyonga mauno, utaniona. Hapa nitikise mabega utaniona ninavyotikisa mabega. Sio lazima mpaka nitoboe bega.
Kigoma mjini, acha niseme nyakajenia kweli na msoma wa busara ziyajoshewa mungonya ya kweli na msema ya wichenyi ibigazi byuzuyewa Tanganyika yurudagara rudyoshewe nawe mgebuka ukoyoi
Kama babu. Woho, mugebuka udyose. Inapendeza, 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 inapendeza,
yenjowowa bowa yakomole kajambe Hawaimbi
mzee. Huu ni mtanange. Hii ya kuimba mpenzi hatuimbi. Mimi na koromeo na ulimi na mapua mazima.
Hebu wape watazamaji burudani.
Taimba.
Basi, simba, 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 simba.
Sasa naomba tutoke hapa twende kwenye burudani ili mjue huyu ni mzee ama ni kijana. Wanaposema ng'ombe azeeki maini, ndio twende mkashuhudie.
Unijerehani nilipe haki yangu, shona vibaya kitambaa changu, mchele mchele, kupiga kiraka kiraka cha kaki, ni sawa na mwanamke kukoboa sura yake, kile ni kiraka, miguu myeusi, mgongo mweusi, mzungu gani?
Sura yake ni mchumbia wa dada Hadija, ni mweusi jamaa kama mimi ya fundi cherehani ya
Fundi cherehani nilipe haki yangu, shona vibaya kitambaa changu, mchele mchele, kupiga kiraka kiraka cha kaki, ni sawa na mwanamke kukoboa sura yake, kile ni kiraka, miguu myeusi, mgongo mweusi, mzungu gani?
haki yangu changu ya chakakia yebo Aingia mjini kazoa vya kuzoa, sabuni za kuchua na nywele za bandia. Kafika nyumbani katoa kauli yake yeye mzongo fundi cherehani ya
Fundi cherehani nilipe haki yangu, shona vibaya kitambaa changu, mchele mchele, kupiga kiraka kiraka cha kaki, ni sawa na mwanamke kukoboa sura yake, kile ni kiraka, miguu myeusi, mgongo mweusi, mzungu gani?
yangu changu oh kakakia sababu yanipata nikammboja fundi cherehani ya karibu kitambaa changu kuweka kiraka kajibu kwa yakini nembuko fundi cherehani ya
Fundi cherehani nilipe haki yangu, shona vibaya kitambaa changu, mchele mchele, kupiga kiraka kiraka cha kaki, ni sawa na mwanamke kukoboa sura yake, kile ni kiraka, miguu myeusi, mgongo mweusi, mzungu gani?
haki yangu changu akachakaya nijibu kwa yakini ya dada Hadija, Nyenge, kumbukeni 1500 soko la Otoma lilipamba moto mkumbuko.
Livingstone mzee hodari kapambana sana kwa kutoa masoko ya utumwa.
Biashara ya Otoma yapamba moto sana, na wazee wetu waliasiwa, akina mama walipasuliwa, na watoto zetu walikatwa panga. Mkumbuko.
Livingstone mzee hodari kapambana sana kwa kutoa masoko ya utumwa.
Watu wa mjini walijiona Leve akipambana kwa kasi, walitamba kwa mapanga mikononi, mapanga mikononi, wale wabwaga mieleka haurobo. Mkumbuko.
Livingstone mzee hodari kapambana sana kwa kutoa masoko ya utumwa.
Ilipofikia tarehe 4 mwezi wa 5 1873, Livingstone katutoka Chitambo, Zambia. Kigoma, Kigoma, 30 988.
Tumefurahi kweli kweli, chama na serikali kuleta mtambo wa redio Kigoma ya pamba moto.
Na serikali haya haya. Kigoma, Kigoma, Japani twaipa pongezi, kuvunja mawe ya maembe, mtambo unatangaza kanda yetu ya magharibi.
Ae Kigoma 38 988, tumefurahi kweli kweli, chama na serikali kuleta mtambo wa redio Kigoma ya pamba moto.
Kigoma, Kigoma, mtambo unatangaza kanda yetu ya magharibi, muandae kwa furaha yake na jengo lake laonekana hapa.
Ae Kigoma 39 888, tumefurahi kweli kweli, chama na serikali kuleta mtambo wa redio Kigoma ya pamba moto.
Oh, na Mwenyekiti Mwalimu Nyerere, asante kwa kazi yako kwa kuleta mtambo wa redio taifa ni ndugu Tegeta mwema, vijana tumepamba moto.
Ae Kigoma 39 888, tumefurahi kweli kweli, chama na serikali kuleta mtambo wa redio Kigoma ya pamba moto. Ukimwi jina la kwanza, serempete jina la pili, Buoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni ukimwi.
Ukimwi hauna dawa jamaa, ukimwi hauna kinga, ugonjwa mbaya ni nini vijana?
Ukimwi jina la kwanza, serempete jina la pili, Buoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni ukimwi.
La kwanza ya vijana mmoja wanaujilaya, usharati ya umezidia, kulawitiya kumezidia, ugonjwa mbaya ni nini vijana?
Mama we. Ukimwi jina la kwanza, serempete jina la pili, Buoma jina la tatu, ugonjwa mbaya ni ukimwi.
La kwanza ya pili ya tatu. Wasichana mmoja